Ikiwa ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea hapa Mbezi Mwisho katika maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maandamano yaliyoyataja kuwa ni ya amani. Tumezungumza na baadhi ya waliokuwa viongozi katika chama hicho, lakini katika nyanja pia ya utumishi wa umma, na kutueleza maoni yao juu ya kuruhusiwa kufanya maandamano. Pengine wao makusudio yao makuu ni yapi na wanayafikisha wapi? Watueleze kwa kina. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Swala hili la maandamano linaonyesha kwamba Watanzania kuanzia vyombo vya dola, lakini na Watanzania wanaelewa kwamba sasa maandamano ni haki ya kikatiba. Ukisoma ibara ya 8(1) ukasoma na ibara ya 20, lakini vile vile ukaangalia hata ibara ya 18 ya Azimio la Umoja wa Mataifa haki ya binadamu, zote zinatambua kuhusu haki ya kujieleza. Maandamano ni namna moja ya kujieleza kwa kujumuika kwa pamoja katika hali ya kutembea kwa amani. Kwa hiyo ni moja ya hatua ya msingi kabisa ya kueleweka kwamba saizi watu wameshaanza kutambua kuhusu haki, misingi ya haki ya kuandamana na misingi ya haki ya uvumilivu wa kusikiliza hata kile ambacho huwezi kukisikiliza, kwa sababu ndio utaratibu wa kijamii. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kupitia maandamano kwamba sasa tunaona kwamba serikali imeona kwamba maandamano ya amani.
Sisi kipindi cha Magufuli tumeandamana, tumempokea Lissu Airport 2020 mwezi wa 8, Magufuli akiwa hai. Sisi hatujawahi kuogopa maandamano. Tumeandamana kipindi cha uchaguzi Kinondoni 2017 mpaka kifo cha Akwilina. Kwa hiyo sisi maandamano hata ya leo wangetaka yangekwepo, wasingetaka yangekwepo. Yaani hamna jambo lolote ambalo lilikuwa linazuia leo tusiandamane. Nisema tu wao wameamua haya maandamano aina gani. Hata wakibadilika sasa hivi wakisema wanakuja kuyazuia, sisi tutaandamana, tutapambana nao. Lakini kama wataona maandamano haya ni ya amani na kwa mujibu wa katiba, wakakaa pembeni tuandamane, tutaandamana. Polisi hawatoi ruhusa ya maandamano. Polisi hawatoi kibali cha maandamano. Sheria na katiba yetu inasema wajulishwe tu. Wakishajulishwa inawahusu. Swala la kuja kutulinda ni hiari yao, waje au wasije. Lakini sisi ambao tunawajulisha polisi kuandamana, tukishafanya wajibu wetu wa kisheria wa kutaarifu, kuandamana lazima tuandamane bila kujali kwamba mbele watafanya nini na patakuwa na vikwazo gani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejiandaa kwa namna yoyote. Ndio maana maandalizi haya hayajaanza jana jioni baada ya polisi kusema tumekubaliana. Sisi maandalizi yetu haya ni ya wiki mbili, wiki tatu nyuma. Tangu tujue tuta comply sheria inasemaje, tukaanza maandalizi yetu. Kwa hiyo wao wangesema leo wanakuja kututawanya, lakini tulikuwa tunaandamana na kutawanyana nao. Tena ndio yangenoga zaidi. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kwa namna yoyote. Sio kwa maana kuna kibali au ruhusa ya mtu. Hakuna sheria ya ruhusa wala kibali cha mtu. Wajibu wa polisi ni kupokea taarifa ya maandamano.